La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 29, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 12, aya 15, aya 17 hadi ya 21. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 12 aya 35 hadi ya 38. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani atakapokuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia hivi punde. Nawaalika tuongozwe na dhima isemayo maandalizi. Maandalizi ni matayarisho mahususi kuelekea jambo fulani ama tukio fulani ambalo ni la muhimu. Katika sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia, tumemwona Bwana wetu Yesu Kristo akitoa mapendekezo ya maandalizi ya safari fulani, na anawaambia viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Haya yalikuwa ni maandalizi ya safari ya kawaida. Wao walizoea kujifunga viunoni nguo ama mkanda, kwa sababu mazingira ya nchini kwao yalikuwa ni mazingira ya nchi yenye hali kama ya jangwa. Hivyo jangwani kunakuwa kuna upepo mkali. Kwa kuepusha ule upepo kuja kumpepea mtu nguo ikafunuka ikamwacha nusu uchi, ni vema kama akijifunga. Lakini pia walikuwa wanavaa viatu kwa sababu jangwani jua mchana linapiga na mchanga unachemka, kwa ni maumivu ukiwa unatembea pekupeku. Lakini pia walikuwa wanatembea na fimbo kwa ajili ya kukita zile sehemu zenye mchanga mwingi uweze kutembea kwenda mbele zaidi bila kupata shida, ama zile sehemu ambazo kunakuwa kuna mwinuko, ardhi ni ya changarawe kali ambapo ukidondoka utaumia. Hivyo walikuwa wanatembea na fimbo. Lakini pia walikuwa wanatembea na taa. Mathalan tunaona hata wakati wa kwenda kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo, wale maaskari walikuja na taa na mienge, kwa sababu wakati huo kumbuka umeme ulikuwa bado hujaingia ulimwenguni. Kwa hiyo taa ilihitajika kwa ajili ya kumulika njia. Hayo yalikuwa ni maandalizi ya safari ya Kiyahudi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo leo anatupa neno hili kwetu sisi kwa ajili ya nini? Sisi pia ni wasafiri, tuko duniani tunasafiri, na safari yetu ni safari ya kumwelekea Kristo, kwenda kukutana naye katika karamu ya mwisho. Ndugu zangu wote hapa tunaishi, tunajiandaa kufa. Tunaweza tukatoa majibu mengi, kwa nini unaishi? Naishi ili niwe na hela, niwe na familia, nifikie daraja, nifikie umisionari, nifikie nini, kuwa chochote ambacho nafikiri. Ila wote tunaishi ili tufe. Tunakula ili tuishi, lakini tunaishi ili tufe. Kwa wote tuna safari moja ambayo inamhusu kila mtu, awe na hela asiwe na pesa, mkubwa, mtoto, kijana, wa kiume, wa kike, wote tunajiandaa kufa. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatupatia mambo mawili tu ya kutafakari. Jambo la kwanza, viuno vyetu viwe vimefungwa. Hii ni hali ya utumishi, kwamba daima sisi tuwe watu wa huduma. Tukianza katika ngazi ya familia, watoto tuhudumiane, watoto kwa watoto, wakubwa kwa wadogo, wadogo kwa wakubwa. Lakini pia hata kwa wazazi, wao pia wahudumiane, na baada ya pale wazazi watuhudumie watoto na sisi watoto tuwahudumie wazazi wetu katika kutimiza wajibu wetu katika ngazi ya familia. Tukitoka ngazi ya familia, familia moja inahudumia familia nyingine. Sasa pale tunaingia katika jumuiya, wanaoongozwa watimize wajibu wao kama wanaoongozwa, na viongozi watimize wajibu wao kama viongozi wa jumuiya. Tusipeane shida, waongozwa wasiwape shida viongozi, na viongozi wasiwape shida ama wasiwakwaze hawa walioko chini. Na tukitoka pale tunaendelea na katika ngazi ya kanisa, maparokiani na kuendelea.
Tukiondoka katika ngazi ya kanisa, pia tunaingia katika mtazamo wa kisiasa. Daima tutimize wajibu wetu, tutumikiane. Umeaminishwa kwako ofisi fulani ya serikali, wewe ni mhasibu, wewe ni katibu, wewe ni mwenyekiti, wewe ni mjumbe, wewe ni nani. Timiza wajibu wako vema kuwahudumia watu wa Mungu. Ndiyo njia rahisi ya kufikia utakatifu, kutimiza wajibu unaotuangukia kwa ajili ya wengine. Tunapotimiza wajibu wetu, tunamwonyesha Mungu namna gani tunampenda. Katika siku ya Alhamisi Kuu tunasoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 13 kwamba Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha kuwanawisha, alikuja akaketi tena chakulani, akawaambia, je, hayo niliyowafanyia mmeelewa? Hatuambiwi sehemu gani kwamba baada ya kumaliza kuwanawisha yeye alikuja akakiondoa kile kitambaa kiunoni akaanza kuongea nao. Tunajifunza nini? Utumishi ni tendo la kudumu, maisha yetu yote lazima tutumikiane. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mimi nawalika tuendelee kulitafakari tunapoongelea leo kuhusu maandalizi ni taa zetu. Tunafahamu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi tuna Roho Mtakatifu ambaye tulimpewa siku ya ubatizo na siku ya kipaimara na masakramenti mbalimbali yanayokuja baadaye. Lakini mpaka leo yule Roho Mtakatifu tuliyempewa siku ya ubatizo wetu bado yuko hai, ana nguvu, ama tumeshamfisha, hayumo tena wala hafanyi chochote ndani mwetu. Ni kwa namna gani tuendelee kumweka Roho Mtakatifu aendelee kuwa hai? Kwa kuishi maisha ya masakramenti, kupokea masakramenti katika hali inayostahili. Ni wengi wanasimama kwenda kukomnika, lakini wangapi wanakomnika wakiwa wanastahili? Wengi wanakomnika wakiwa na dhambi za mauti. Tena wengine wanafahamu, lakini kwa hofu ya watu, macho ya watu, wanasema hapana, nitaenda. Na kweli ananyanyuka, anaenda na komnika, anafanya kufuru pale na anakula adhabu yake. Kwa hiyo tupokee masakramenti katika namna inayostahili. Lakini pia maisha ya huduma, kama ambavyo tumesema, tuhudumiane kwa upendo, tutimize wajibu wetu, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani mwetu ili sisi tupendane na ili sisi tuwahudumie wengine. Hayupo ili tu kwamba sisi tujue kwamba na Roho Mtakatifu kwa hiyo nalala raha mstarehe. No, tuna Roho Mtakatifu ili tuwahudumie wengine. Lakini jambo la tatu pia ni kwa kuishi maisha ya sala. Tunapofanya sala tunainua nafsi zetu na kuziunganisha na Mwenyezi Mungu. Sala inatupa nguvu ya kushinda vishawishi. Sala inatupa faraja katika nyakati za huzuni. Sala ndiyo namna nzuri ya sisi kupiga hatua katika maisha yetu yote ya hapa duniani. Hivyo lazima tuwe na sala. Mtu asiyesali atadondoka kwenye kishawishi kirahisi sana. Kwa kuliangazia hili kwa ukaribu, napenda ni nukuu maneno ya Mtakatifu Katarina wa Siena. Yeye anasema, ukiwa gizani na ukawa na taa hafifu, utaona tu yale makubwa yanayoonekana, labda ni mawe, majabali yaliyo njiani utayaona. Lakini kama una taa yenye nuru kubwa, utaona hata vile vichembe vidogo vidogo, vimchanga, kokoto, changarawe, shanga imedondoka, utaona pale. Anamaanisha nini? Kwamba kama Roho Mtakatifu ndani mwako ana nguvu na yuko hai, utaona hata zile nafasi ndogo za dhambi. Lakini kama Roho Mtakatifu umemfisha, wewe utaona tu yale madhambi makubwa. Pale kweli nimeiba, pale kweli nimeua, pale kweli nimezini, pale kweli nimetamani. Utaona vitu kama hivyo. Ndugu zangu, kwa kuhitimisha tafakari hii, somo hili la leo la Injili ya Luka sura ya 12 linafanana na somo lilo katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 32 hadi ya 37, ambapo Yesu baada ya kuongelea huu mfano wa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anapaswa anapokuja atukute sisi tukiwa macho, mwishoni anasema, hayo niliyowaambia ninyi ninawaambia nyote kwamba kesheni. Akimaanisha haya maneno aliwaambia mitume, lakini atuambia hata sisi wa Kristo wa leo wa karne ya 21. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu.
Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,